Si kama tena vizuri. Ili uweze kujibiwa ni pale ambapo umeamua kushikilia, pale ambapo umeamua kung'ang'ania, utaona majibu kwa haraka. Kile leo naenda leo na hivi, leo naenda leo hivi, leo naenda leo hivi, huwezi kupokea. Huwezi kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji uamue kama Mungu, nataka nijenge mimi kwa namna yote. Unatafuta pesa, unaomba, unatafuta pesa, unaomba, vinatokea. Usiwe mwombaji tu bila kutafuta pesa, pesa zitadondoka. Unapiga kazi, unajituma, una kazi, unatafuta kazi. Kitendo cha wewe umeomba nyumbani, Mungu nipate kazi, nataka makao nijenge, lakini Mungu sina kazi, sijui pesa nitapata wapi. Najua Mungu anafanya njia mara pasipo na njia. Fedha, dhahabu ni mali yako Bwana. Ninaomba hapo ukafungua milango nipate kazi nijenge. Ninatambua Mungu uko pamoja nami. Yesu, nipitapo kwenye moto utaniunguza. Najua nitapita kwenye moto kutafuta kazi, lakini nitapata kazi na nitajenga kwa jina la Yesu. Unaendelea kutembea kwa namna hiyo. Umefanya ombi asubuhi, toka ndani, nenda mtaani katafute kazi, wala usichague kazi. Wewe sio Mungu atakupitisha wapi. Mungu kuna kazi akupitisha njia, anakupitisha kazi mbaya ili upate kazi nzuri. Kuna kazi Mungu anakupitisha sehemu mbaya ili upate sehemu nzuri. Anataka ujue kwanza mazingira. Si kama neno vizuri. Kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye mabaya ili kabla ya kupeleka kwenye mazuri, anaweza kupitisha kwenye hukumu ili ujue mazingira. Utapokuwa sehemu nzuri ujue kabisa kuna mazingira fulani yapo. Anaweza kupitisha mtumwa kwa mtu ili siku zote ukianza kumwajiri mtu ujue kabisa yeye wewe ulikuwa unamwambia bosi vipi na yeye pia ujue utaibiwa vipi. Kwa hiyo usiogope kuajiriwa, anza kubali kuajiriwa hata kama kwa mshahara mdogo, anza uile mishule wewe ujue hiyo biashara. Kabla Mungu hajakupa ya kwako lazima ujue, maana akikupa kabla hiyo biashara itakatika mtaji. Ili biashara yako isikatike lazima uanze kwa mtu. Si kama naona vizuri. Anza, usitake bao na duka kubwa la jumla. Litakufa hivyo hivyo, sababu utakuwa hujui chochote. Unasikia? Kwa kuna wakati usichague kazi ya kufanya. Useme mbona mimi na degree? Mbona mimi nitaonekanaje? Wacha watu wakuone wanavyoweza kukuona, lakini wewe unajua kitu gani unafanya, unajua kitu gani unatafuta. Watu wana maneno. Watu wana maneno. Hata ukipata sehemu nzuri watakaoona linga. Watakusema tu, wacha watu waseme. Wanaosema hawakusaidii chochote, wanaosema hajui maisha yako, wanaosema hajui unahangaika vipi, wanaosema hajui watoto wako wanakula nini, wanaokusema vibaya hawajui wataishi vipi kesho. Hawajui maumivu uliyokuwa nayo juu ya familia yako, hawajui mateso yako hao watu. Unaonaje aibu watu? Wewe piga kazi, haijalishi ni kazi gani, fanya kazi. Wakati wa ndani ya moyo wako unajua kabisa leo nipo hapa nafanya hapa, kesho sipo hapa, ninaenda pale, maana Mungu yuko ndani yako, ataniwezesha nifike pale, nitafika kwa jina la Yesu. Ifike wakati elimu yako ike pembeni, ifike wakati ufanye kile unachosukuma ndani, sababu kile unachosukuma ndani Mungu anataka ufanye. Kuna vitu mnavikosa si kwa sababu Mungu hataki wapi, ila mnavikosa kwa sababu ya kiburi, kuchagua chagua. Lakini Mungu pia ni utaratibu. Nataka nikwambie, kama hujazoea kufanya biashara yenye mtaji 50,000, Mungu atakupatia milioni 2 ufanye biashara. Tutapoteza milioni 2 hiyo. Kwa kuna wakati Mungu anataka uanze kidogo, ukue na biashara, ujue hiyo biashara. Kadri unavyokuwa ile biashara ndio makubwa yanakuja. Unajua changamoto za biashara, unajua baba mwenye nyumba mwenye kodi anadai vipi, unajua changamoto za kodi, unajua kila kitu. Usipojua umepanga frame ya watu, unasema nitalipaga tu, nakutolea biashara yako nje.